Historia ambayo imejumuisha waalikwa na wananchi kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo viongozi wetu mbalimbali wa chama na serikali, ambao wakiwemo pia wafanyakazi wa serikali kutoka taasisi mbalimbali ili waweze kushuhudia wenyewe shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara ya maeneo huru Micheweni. Pili, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa uamuzi wake wa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo ya uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara ya maeneo huru ya Micheweni yenye urefu wa kilomita 2.4. Ndugu wananchi, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara ya maeneo huru Micheweni yenye urefu wa kilomita 2.4 ambayo ipo katika wilaya hii ya Micheweni. Barabara hii ni miongoni mwa matokeo ya juhudi zinazochukuliwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha uwekezaji ili kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa kijamii kwa wananchi wote wa Zanzibar. Aidha, ujenzi wa barabara hii ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Maendeleo, yani Vision 2050, Sera ya Taifa ya Usafiri ambayo ni National Transport Policy, pamoja na mpango mkuu wa usafiri Zanzibar ambayo ni Zanzibar Transport Master Plan, pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ambayo imeainisha wazi juu ya uimarishaji wa miundombinu ya barabara. Lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kuwa barabara zote za Zanzibar zinajengwa kwa kiwango cha lami pamoja na kuhakikisha zinakuwa katika hali nzuri muda wote kwa kuzifanyia matengenezo ya mara kwa mara kadri inapohitajika. Na hili nadhani amelizungumza vizuri sana katibu wa wizara. Amesema kwamba ziko barabara ambazo sasa hivi ziko katika mkakati maalum wa kutengenezwa ili kuhakikisha basi maendeleo ya wananchi wote wa Zanzibar yanakuwa sawia. Ndugu wananchi, ujenzi wa barabara hii unatekelezwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia Wakala wa Barabara Zanzibar, ambapo fedha za ujenzi wa barabara hii kwa 100% zinatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba niwasihi watendaji wa taasisi zote zinazoratibu na kusimamia ujenzi huu wahakikishe kuwa barabara hii inakamilishwa kwa sehemu hii ndogo iliyobakia ya uwekaji wa lami ili ujenzi wa barabara hii uweze kukamilika katika muda uliopangwa. Na nadhani hilo vile vile katibu mkuu amelisema vizuri sana na amelisema kwa ufasaha mkubwa kwamba barabara hii itaweza kukamilika kwa mujibu wa muda ambao uliopangiwa. Niwapongeze sana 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 wizara. Aidha, hatuna budi kuhakikisha kwamba ujenzi wa barabara hii utakapokamilika, tunapaswa kuitunza ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wananchi, hii barabara ni yenu, nyinyi ndiyo mnayoimiliki barabara hii. Maana yake nini? Maana yake barabara hii ndio itakuwa na manufaa makubwa kwenu nyinyi. Kwanza, kwa sababu imejengwa katika maeneo huru, ina maana kwamba itatoa fursa nzuri kwa wawekezaji kuja kuwekeza hapa Micheweni. Hilo ndio muhimu zaidi. Lakini ina maana gani? Ina maana hata nyinyi wananchi, kwa sababu mna shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwenu nyinyi itakuwa rahisi kuitumia barabara hii kufika katika maeneo mengine mbalimbali, yakiwemo katika maeneo ya masoko au yakiwemo katika maeneo ya kusafirisha bidhaa zenu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Micheweni pamoja na wananchi majirani katika maeneo mbalimbali wahakikishe kwamba barabara hii mnaitunza itakapokamilika.
Itaendelea kuhakikisha kuwa inawezesha wananchi wake katika nyanja zote za kiuchumi na kijamii kwa kuwapatia huduma bora za msingi katika maendeleo, ikiwemo ujenzi wa barabara mijini na vijijini Unguja na Pemba, kwa lengo la kurahisisha huduma za kiuchumi na kijamii ili ziweze kuwafikia kwa haraka zaidi. Hivyo barabara hii itakapokamilika itakuwa ni chachu ya kuinua uchumi wa nchi yetu, kwani itarahisisha uwekezaji ambao utatoa ajira kwa wananchi hususan wanaoishi katika vijiji vilivyo karibu na maeneo haya. Ndugu wananchi, leo hii tumekusanyika hapa katika hafla hii muhimu ikiwa ni mwendelezo wa kusherehekea sherehe ya kutimia kwa miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Ujenzi wa barabara hii ni kielelezo tosha cha malengo ya mapinduzi hayo, miongoni mwao ni hili la kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Uwepo wa barabara hii ni wazi kwamba italeta mageuzi makubwa ya kimaendeleo kwa wananchi waishio katika maeneo haya na kwa wawekezaji ambao baadhi yao wameshaonyesha nia ya kuja kuwekeza katika eneo hili la Micheweni. Mimi ninashukuru sana na nipongeze sana uongozi wa Micheweni kwa kuwa wako karibu sana na wako tayari kuhakikisha kwamba wanawapokea vizuri wawekezaji na kwa kweli wanawapa fursa zote zilizokuwepo ambazo wanaweza kuzitumia katika kuwekeza hapa Micheweni. Niwapongeze sana sana sana. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu wananchi, inaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2020 mpaka 2025 ambalo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kuwa inawaletea maendeleo wananchi, ikiwemo kuimarisha mbinu ya barabara mbalimbali Unguja na Pemba. Katika kufanikisha hilo, serikali imekusudia kujenga barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 Unguja na Pemba. Barabara hii ambayo leo tunaiwekea jiwe la msingi, tumeshaiwekea jiwe la msingi, itakapokamilika katika kipindi kifupi kijacho itaifanya wilaya ya Micheweni kupiga hatua kiuchumi, kwani kuwepo kwa barabara hii kutarahisisha kupatikana kwa huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Aidha, ni matumaini yangu kuwa barabara hii itapokamilika itavuta wawekezaji kuwekeza katika eneo hili maalum lililotengwa na serikali ndani ya wilaya hii ya Micheweni. Ndugu wananchi, kwa barabara ambazo zimebakia katika mkoa wa Kaskazini Pemba, naomba mnisikilize sana, hili ni muhimu sana. Kwa barabara ambazo zimebakia katika mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na mikoa mingine, serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kujenga barabara hizo awamu kwa awamu ili kuwaondoshea usumbufu wananchi wake. Dr. Hussein Mwinyi oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Tunawaomba wananchi wanaoishi maeneo ambayo bado barabara zao hazijajengwa kwa kiwango cha lami wawe na subra, kwani barabara hizo nazo zitajengwa ambapo mipango madhubuti imeshaandaliwa na serikali ya kuhakikisha zinajengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu wananchi, naomba ieleweke kwamba maendeleo yeyote yanahitaji kuwepo kwa amani. Naomba na hili tulisikie sana. Viongozi wote waliotangulia wamelizungumza hili swala la kuwepo amani. Sisi wananchi, kama hapana amani, panakuwa hapana amani ya roho, lakini kunakuwa amani, kunakuwa na mtafaruku mkubwa sana. Naomba sana tuhakikishe tunailinda amani tuliyonayo, na amani mara moja ikiporochoka, hasara ni kwetu sisi na vizazi vyetu vijavyo. Hivyo nawaomba sana wananchi wa Micheweni pamoja na vijiji vya jirani tuhakikishe tunailinda amani tuliyonayo. Nashukuru sana kwa taarifa ambazo nimezipata hapa kwamba hapa tukae, hata na mimi Kwamba nikae vizuri kwa salama bila kuwa na wasiwasi wowote. Na hili ndiyo moja ambalo limefanya mapinduzi kupindua wananchi wa Zanzibar kuipindua kufanya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tulikuwa tunatafuta amani, tulikuwa tunatafuta maendeleo, tulikuwa tunatafuta mambo ambayo yatatufanya leo tutembee kifua mbele, na leo tunatembea kifua mbele kwa sababu tuna amani katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wa Micheweni kwamba kwa hilo wameweza kushinda. Naweza kusema kwamba wameweza kushinda kwa kiwango kikubwa sana, na leo hii tuko hapa tumekusanyika tukiwa wenyewe tukiwa na amani na furaha. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Shupavu, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali kwa kuendelea vizuri na ujenzi wa barabara hii, na waomba waongeze juhudi ili kuhakikisha kuwa barabara hii inakamilika kwa wakati kwa kiwango kinachokubalika. Vile vile nawapongeza sana wananchi wote wa Micheweni pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo masheha kwa kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi hiki cha ujenzi wa barabara hii. Na waomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano huo pale panapohitajika ili kufanikisha ujenzi wa barabara hii kwa wakati. Ndugu wananchi, naombeni sana kujiepusha na kujenga karibu na maeneo ya hifadhi ya barabara, na kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana. Mara nyingi watu wakishaona barabara anaamua kujenga, na naomba sana viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa majimbo, lakini sio tu viongozi, lakini hata wananchi, pale pilipo ambapo mnaona mwenzenu mmoja anataka kukiuka utaratibu na kujenga katika eneo ambalo ni hifadhi ya barabara, basi naomba huyu mtu mumchukulie hatua na mripoti serikalini ili aweze kupata maelekezo wapi akajenge na sio kwenye hifadhi ya barabara. Sasa naomba, na hili tu nataka kusema kwamba hili litatusaidia sana katika kupunguza zile gharama za ujenzi wa barabara, kwa sababu mara nyingi sana serikali inapotaka kujenga ikikuta nyumba za karibu, wale watu inabidi serikali wawalipe ili kuweza kupitisha barabara. Kwa hiyo ningeomba wananchi, ili kuiondoshea serikali gharama na ile pesa ambayo itatumika kuwapa watu wengine, basi iweze kutumika kufanya mambo mengine. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kuhusu swali la wajasiriamali wetu, kuhusu swali la wazalishaji wa mwani. Amezungumza kwamba wanahitaji msukumo wa serikali na serikali ina mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo kadri tunavyoweza kuisaidia serikali katika kupunguza matumizi ambayo si ya maana, basi tutaweza kusaidia na hawa wajasiriamali ambao na wao watahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo utaona ule mzunguko mzima utasaidia familia zetu, lakini utasaidia maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo ningewaomba sana wananchi wa Micheweni kutunza barabara, lakini kuhakikisha kwamba wengine wasije wakaanza kujenga katika maeneo ambayo hayatakiwi kujengwa.
Ningewaomba sana wananchi wa Micheweni pamoja na maeneo mengine wahakikishe kwamba utakapofika wakati wa kuhesabiwa, basi kuhesabiwa, tukubali kuhesabiwa, asije akatokea kidudu mtu. Maanake sio Waswahili na mimi Mswahili mwenzenu hivyo najua sote tunaishi humu, akatokea kidudu mtu akakwambieni penginevyo kwamba mnahesabiwa kwa sababu. Hapana, duniani kote, nchi zote watu wanahesabiwa kwa sababu serikali inapotaka kupanga.